Nashukuru mwitikio wa vijana ni mkubwa, vijana wanajitoa, wanaifanya sanaa.
Mama.
Yaani watu wanafanya sanaa kama kazi sasa, na tuna vijana wengi ambao wanajituma, wameacha kukaa mtaani, wamekuja kujiunga kwenye sanaa.
Okay, umefika mapema hapa, umetoa elimu. Labda unaweza kutuambia experience yako ni vipi? Wa jamii imeitikia vipi?
Kwa kweli jamii imeitikia kwa wito mkubwa, tumefanya usafi wa mazingira. Hivyo kwa mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa kuliko hata mategemeo yetu yalivyokuwa. Yes, tunatembelea bichi baada ya bichi, kadri tunavyozidi kuzipanga tutatembelea zote.
Okay, so serikali labda una nini cha kuiambia labda kwa upande wa kuwatetea nyie basi kuwaunga mkono? Neno gani hata maneno mawili basi kwa serikali?
Kwanza tunaishukuru maana inatuangalia kwa jicho la pekee sana wasanii, na tunaomba waendelee kuongeza nguvu kwa wasanii. Sanaa ni kazi.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Ya, kwa majina yangu naitwa Alex Meta, maarufu kama Alex Fighter, ila wengi wananifahamu kwa jina la Ngosha na tasnia hii ya uigizaji. Mimi ni kiongozi wa zima la Unified Arts na ni director niseme. Kwa hiyo organization hii ambayo tumeorganize wasanii wote kuja kutoa elimu kwa wananchi ambao wanapenda kutembelea mazingira ya kutupa uchafu ufukweni, chupa ya ufukweni, kutupa chupa ya sigara, kwa mazingira yale yanakuwa sio rafiki. Kwa hiyo ni vema Tanzania yoyote ambaye anatembelea mazingira ya zitunze fukwe, kwa sababu fukwe ni sehemu nzuri kabisa ya kufanyia mazoezi, refresh mind, kutafakari vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo tukiendelea kuyatunza hivi, hata vizazi vyetu vitakavyokuja vitaendelea kudumisha utamaduni wa kutunza mazingira. Naungana moja kwa moja na viongozi wetu wa serikalini na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi leo tumeona ni vyema kama Unified Arts Group tunaopatikana Ubungo kwamba leo tuje tutunze mazingira na tuelimishe. Baada ya hapo tunafanya mazoezi ya viungo ya afya, uigizaji kwa ajili ya kuelimisha jamii. Hiyo ndio kazi ya wetu sisi.
Okay, shukrani. Kuna bichi nyingi. Bichi kuna Mbezi kule, lakini kwa nini mmeamua kuchagua hii?
Tumeamua kuchagua hii beach kwa sababu beach ziko jirani. Kwanza huku ni mazingira mengi ya wavuvi, sawa. Alafu wakazi wengi huku wanakuja bila kiingilio. Kwa hiyo unapokuwa hamna kiingilio, uangalizi wa mazingira unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tusipoyaangalia sisi ambao ni free, ambao tunakuja kwa free bila charge yoyote, ina maana tutakuwa tumeharibu mazingira. Tusipende kutunza mazingira mpaka yawekewe limitation ya kulipia. Tunapewa free, basi tutumie free vizuri, tutatunza mazingira.
Kiukweli kwanza ni swala zuri ambalo wakina Alex White wamelifanya na niambia nije maybe kwa ajili ya kusupport na vitu kama hivyo vijana wenzetu ambao tunapambana kwa ajili ya kwanza kutunza mazingira, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama unaishi au unakaa nchi au sehemu ambayo ni safi na mazingira yake ni mazuri. Kwanza inafanya kuhisi kwanza kuwe na afya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kiukweli hili wazo nimelipokea vizuri na nimelipenda pia. Kwa hiyo mimi kama binadamu wa kawaida, kuachana na mambo mengine, kama Mtanzania pia nimeguswa na nimewiwa kufanya kitendo kama hiki cha kusafisha sehemu kama hizi za.